Mbona tumekuwa twaishi katika hii dunia sisi na hali ya kuwa kana kwamba twaishi tunashaka na Mola wetu aliyetuumba? Subhana. Yani maisha tunaoishi hakikata al-amri ni kama tuna question mark, ni kama tuna shaka fulani na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na hali ya kuwa majaribio yote ya dunia yatudhihirishia wazi ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hufanya analolitaka, hali ya kuwa Qur'ani yote tuliyoteremshiwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam imetuelezea kwamba Mungu hufanya analolitaka, na hadithi zote ambazo kwamba tumezisoma kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad yatuthibitishia kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hii shaka ambayo kwamba iko kwetu sisi yatoka wapi jamani? Hii shaka ambayo kwamba tuishi nayo ni hatari ambayo yatupeleka sehemu mbaya sana. Yaani sisi tuna shaka ya kwamba kuna watu walikabiliwa na maadui zao na wakakaa wakapiga goti kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, wakaanza tu kusoma dua moja peke yake, hasbunallahu wa ni'mal wakil, mtoshelezi wetu ni Allah na neema ya mwenye kutegemewa ni yeye. Tuna shaka kwamba Mungu alikosa kuwatosheleza na maadui zao. Hii shaka ambayo tuishi nao iko wapi? Ikiwa hii shaka hatuisemi kwa ndimi zetu, lakini kwa matendo yetu iko shaka na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama bado kari Mungu hajaingia katika miili yetu, yani Mungu hajaingia katika damu zetu, yani Mungu hayuko katika mawazo yetu, yani Mungu hayuko katika nyoyo zetu. Hii hatari ambayo lau Israeli pia atutekezea, ina maana hata huyo Mungu pia hatamkumbuka, hatutaweza kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Anayesema jambo wakati akitokezewa na jambo la kumchukuzia husema jambo ambalo kwamba liko katika mawazo yake, ambalo liko katika damu yake. Tumtie Mungu katika mawazo yetu, tumtie Mungu katika nyoyo zetu, tumtie Mungu katika akili zetu, tumtie Mungu katika mawazo yetu. Hata pale tutakapokuwa twamuasi Mola wetu, twamuasi na huku itakuwa twakunja nyuso zetu, haya ninayofanya mimi hapana, aniona. Ile kuku aniona yapita katika moyo wako, yakatizia ladha ya yale maasi unayoyafanya. Aniona. Ile dhulma ambayo kwamba unataka kuifanya itakuwa kiasi fulani utakuwa na itakufanya haraka upesi urudi kwake. Utaingia katika grupu la wale ambao idha massahum taifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Zile tiotio za kishetani zikiwaingia hukumbuka kwamba kuna Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatari ni kuwa Mungu tumemtoa katika mawazo yetu, ndio hata yale maasi tukiyafanya huyasikilizia ladha, huyanuia raha. Yaani mtu husikia raha kwa kweli, na akitoka pale kwamba Mungu amemstiri na ataka kumsamehe, aenda ichana chana stara ya Mungu.